La kusaini sasa hii mikataba, na ningeomba mwanasheria wa klabu ya Young Africans na mwanasheria kutoka upande wa NSC tangulie kuja hapa juu, alafu rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said na mkurugenzi mtendaji wa NSC Dr. Beria pia ningeomba kuja hapa juu kwa ajili ya zoezi la kutia saini. Sasa wanasheria wa FIFA Simon Patrick katikati hapo trending hapo. Ndugu zangu waandishi wa habari, wakati viongozi wetu wanakwenda kutia saini, ni fursa hii pia kuwakumbusha bwana, zoezi hili la kutafuta mchezaji bora wa mwezi litaanza mwezi huu, kwa maana ya mwezi Oktoba ndio mwezi ambao tutaanza kumtafuta mchezaji bora wa mwezi wa klabu ya Young Africans. Ningeomba mketi sasa kwa ajili ya zoezi. Na kama ilivyoelezewa hapa, kuna jopo la wataalamu kutoka Young Africans, wataalamu wa mpira ambao watakutana na kupendekeza majina ya wachezaji watatu, alafu haya majina ya wachezaji watatu yatatoka public kwa wanachama, mashabiki na wapenzi wa Young Africans kwenda kuyapigia kura kumchagua mchezaji bora wa mwezi. Hapa tu mechi ya Geita vichwa vinatuuma. Watu wanasema Aucho, Watu wanasema Daga alituambia Maxi, unamsikia? Zoezi endelea sasa hivi ni kutia saini hapa hii mikataba ambayo tunaingia siku ya leo. Na ndugu zangu waandishi wa habari, kile kipengele cha fedha mkikumbuke, milioni 900 kwa miaka 3. Sasa tunatoa maelekezo kidogo uonekane kwenye picha. Wakati zoezi likiendelea, Logistic Manager wa Young Africans Godlisten Anderson Chalito, naomba uandae jezi ambazo zitakuwa zitumike hapa mbele. Ni historia inaandikwa siku ya leo, mabibi na mabwana. NSC wanakwenda kushirikiana na klabu namba 1 Tanzania na Afrika Mashariki na Kati na klabu namba 3 kwa ubora barani Afrika. Ndugu yangu Karimu, haya maneno huwa unayatamka lakini unatetemeka, lakini ndio kweli. Yanga iko kama